Bana, karibu sana katika chaneli yetu, karibu sana sehemu ambako unapata taarifa, simulizi pamoja na matukio mbalimbali kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu habari, na vivyo vivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukikufikishia katika chaneli yetu. Na siku ya leo tuna taarifa mbili kubwa ambazo ningependa tuizungumzie katika chaneli yetu. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na Edward Lowassa, lakini vile vile taarifa ya pili ni kuhusiana na msanii Professor Jay ambaye taarifa zimekuwa zikizagaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hali yake kwa sasa. Baadhi ya wasanii mbalimbali tumeona wameweza kuposti katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu mbalimbali ambao pia wana ushawishi mkubwa katika jamii pia wameweza kulizungumzia swala hilo, na sisi katika chaneli yetu tutalizungumzia kwa kina kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na moja ya wanafamilia katika mahojiano ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari vikubwa kutoka Tanzania, na ameweza kuelezea kuhusiana na ukweli wa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hali ya Professor Jay. Taarifa kwanza kama ambavyo nimekuambia ni taarifa kuhusiana na Edward Lowassa. Katika taarifa ambazo zilizopo mezani ni kwamba Edward Lowassa kwa sasa hali yake sio nzuri na amelazwa katika moja hospitali kubwa Dar es Salaam, hospitali ambayo inafahamika kama Muhimbili, na hii inakuja muda mchache baada ya kufanyiwa operation ya tumbo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na mtoto wake Fred Lowassa, amesema kwamba bado baba yake anaendelea kutazamwa katika hali yake ya kile ambacho kinaendelea, na zaidi amewasihi wa Tanzania kuendelea kumwombea Edward Lowassa katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Lakini kama ambavyo nimekuambia pia, taarifa pili ni kuhusiana na Professor Jay, naye kwa upande wake amekuwa akiugua kama ambavyo taarifa zimetolewa na baadhi ya wasanii wengi nimeona akiwemo Roma Mkatoliki, Madii pamoja na Shilole. Hawa ni watu wa karibu kabisa na Professor Jay, wameweza kushare na sisi kupitia kurasa zao mama za Instagram kuhusiana na hali yake. Na kwa mujibu wa kile ambacho kimezungumzwa na mwanafamilia wa familia Professor Jay, amesema kwamba ni kweli kwamba katika kipindi hiki anaugua, ila hakutaka kwenda kwa kina kwamba anaugua nini, lakini amesema kwamba anaendelea na matibabu, na kwa mujibu wa maelekezo ambayo yametolewa na baadhi ya watu mbalimbali, hasa madaktari ambao wamemhudumia, ni kwamba mwili wa Professor Jay kwa kipindi hiki unakubaliana na tiba ambayo amekuwa akipatiwa. Hivyo wamewasihi Watanzania hasa mashabiki wa mziki wazidi kumwombea mpaka pale ambako atakapokaa sawa. Lakini kwa mujibu wa kile ambacho wamekizungumza ni kwamba swala hili kwa kipindi hiki litaendelea kubaki kuwa swala la kifamilia, na zaidi wameomba faragha katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ili kuwaacha waendelee kumhudumia ndugu yao, na pale ambako atateuliwa na kupatikana moja ya watu ambao kutoka katika familia ya Professor Jay, basi watakuja hadharani na kuzungumzia swala hilo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bana, kwa ujumla ni mambo ambayo yanasikitisha. Hao ni ndugu ambao wote wametumikia katika siasa Tanzania, na kwa sasa karibuni wote wanapitia hali ambazo zinaendana, licha ya kwamba kwa Professor Jay bado hajaweka wazi kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimemsibu, lakini kwa Edward Lowassa kama ambavyo nimekupa taarifa, kama ambavyo imeelezwa na mtoto wake mwenyewe kabisa Fredrick Lowassa, hiyo ndiyo ambayo inaendelea na hicho ndicho ambacho kimejiri. Bana, mimi naungana na Watanzania kuwapa pole ndugu zetu hawa, na tusisahau kuombea. Nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio behind the MSC. Behind the mic ulikuwa nami the update yako ambaye nimekusogezea hili ama.